Kati ya viwanja vya peponi, na sio kwa mabavu yangu au kwa kauli zangu dhaifu mimi, la, ila kwa uwezo wake Allah, kwa mapenzi ya Mtume Muhammad, kwa radhi zake Sheikh Salim. Sallu ala nabi. Naona mmelala bana, mmeghibu. Usingizi wenu sio usingizi wa guest wala sio usingizi wa mahoteli. Ni mkisinzia mnakwenda kwingine. Ila sitosema sana, haya majambo Darwesh ametaka nifanye, haina budi, ndio sehemu zao za kujenga hawa madarweshi. Lakini kuna watoto wa maulamaa, watoto wa mashekhe, maimamu washamaliza, kama ni hadithi zishatajwa, kama ni aya. Sisi wengine ilmu zetu bana laisa fil kitab. Lakini nihusie nafsi yangu na niwahusie nyinyi hudhurun, na nihusie tena nafsi yangu katika ukweli, kwa sababu tuko katika kiwanja, katika viwanja vya Bwana Mtume Muhammad, katika vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivichukia ni uongo. Akiwa amefahamu kuna mtu amezua la uongo, basi hupata wasiwasi, kuingiwa na ghamu, nafsi yake akawa hayuko sawa, mpaka apate ishara kwamba yule bwana amesamehewa, amefanya toba, ameacha uongo. Sallu ala Habibi Muhammad, sallu ala Habibi Muhammad. Allah, tuko maeneo ambayo bwana hata wadudu hakuna, au kama kuna mtu anaona mbu aseme. Basi tunahusiana katika ukweli, kwani ukweli ndio njia ya peponi. Tuko katika zama za tabu, kwamba bila kuingiza ingiza kuongeza ongeza huwezi kwenda, lakini tujitahidi katika ukweli. Wako maulamaa hapa, sisemi Bakara aya gani, o kitabu Adabu, sijui hadithi 90-64, hapana. Lakini ukweli, kwenye ukweli ndo kuna leta nuru katika nafsi yako na kichwa chako na fahamu zako. Unapofanya ya ukweli katika biashara zako na mazungumzo yako, unajitia nuru galbi yako, nafsi yako, na ndipo inapoondoka majambo bwana. Saa nyingine hujarogwa bwana, unasumbua madarweshi tu, oh, mimi nina nuksi. Swallu ala nabi, ni uongo umezidi. Sasa hivi imekuwa style, lazima useme uongo na fitna. Kufitini imekuwa lifestyle, kwamba unajisifu kitu ambacho Allah kimezungumzwa sana katika maisha. Kwa hiyo nisitoke nje ya mada, nisiongee sana, na wahusia na naihusia nafsi yangu katika ukweli. Wataka wepesi wa mambo, kuwa mkweli. Jifanye fanye mkweli mkweli mkweli, mwisho unakuwa mkweli wa kweli. Kama ilivyo kujifanya mwongo mwongo, unazuga unaiga mwongo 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 mwongo, mwisho unakuwa jiongo. Na bwana wakubwa wako hapa anajua kwamba uongo njia ya motoni. Swali ala Muhammad, salie Mtume bwana. Wewe unaona huwezi kupata mpaka useme uongo. Darwesh kakutuma 10,000 unasema 12, mwenyewe unaona nimepata, kumbe umepatikana bwana. Umejinyima wewe 200,000 milioni 2, ya Darwesh iko pale pale. Hizo ndo habari ambazo mimi kidogo nimeona nizigusie, kutoa toarani katika vifua. Ukweli, tusimame na ukweli. Allah mwezeshaji atuwezeshe mpaka tuweze. Ukweli, uongo uongo hauna kitu.
Hakuna gari, hakuna mali, hakuna chochote utakachochukua. Wewe unakimbia kimbia na uongo wako, unadanganya watu. Watu Mwenyezi Mungu macho kawafungua, wanakuona, wanakustahi, wanajua wewe muongo. Ila mashallah, mashallah, Allah wazidishe nuru.
Amin.
Allah mwezeshaji atuwezeshe mpaka tuweze.
Amin.
Hapa hapana doa wala dosari, siwezi sema sana eh.
Amin.
Hapana doa wala dosari. Kama maziwa yana doa, basi hili jambo leo hapa usiku wa leo una dosari. Swali ala Sayyidina Muhammad.
Allahumma salli.
Naam jamaa, ukweli, tupambane katika ukweli. Tunayafunga mambo wenyewe, alafu tunawapa madarueshi tabu. Narudia rudia hapo na sababu ukweli. Mwambie shekhi wako ukweli, murabi wako kweli, swala zako ziswali kweli. So unainama unainuka, ukitoka hapo unaenda unasengenya, unateta, unawasema wenzako. Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Amin.
Ya Rabbi, atufanyie sahali.
Amin.
Mola mrehemu Sheikh Salim, siha na salama kwa Sheikh Hamdan. Ya kwangu machache bwana. Darwesh pale kasema wacha Mungu hawasemi sana, hawalali sana, yuko tuli pale mkweli katika ukweli wa Mwenyezi Mungu. Ninaomba yawe yanatosha hayo bwana. Usia wangu, kauli zetu hizi, tuwe wa kweli, riziki ziwe na wepesi na jambo yafunguke. Uongo unafunga kama ilivyo dhulma kiza, basi na uongo nao ndo hivyo hivyo. Hadha, salam.
Rabbi.